Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqal wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'il aswati ala ikhtilafi al-lughati falahu alhamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalam ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ikhwani, ndugu zangu, baada ya kumhimidia Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimuendee kiongozi wa umma huu mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake na sahaba wake wote kwa ujumla. Baada ya kuyasema hayo, leo ni siku ya Aljumua. Kwa kawaida katika kituo hiki huwa tunafanya dua, na dua yenyewe ni kwa ajili ya taaliful qulubi, kuziunganisha nyoyo. Yawezekana mke na mume wamehitalafiana, hawaelewani, wanagombana. Siku ya Ijumaa ni fursa ya kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apitishe islahi baina ya wanandoa hao, kwa sababu Allah ndiye mualliful qulubi, ndiye mwenye kuziunganisha nyoyo zilizohitalafiana. Lakini si kwa wanandoa peke yake, bali hata kwa wale waliochumbiana lakini uchumba ukawa unasuasua, ahadi zisizokamilika, tutaoana tutaoana, siku zinasonga. Siku ya Ijumaa kama ya leo ni siku ya kukaa kitako kama hivi na kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa zile dua za taaliful qulubi, kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala apitishe islahi, aunganishe nyoyo, yapatikane mahaba na mawadda. Lakini si kwa wachumba peke yake, bali wewe ni mfanyakazi, una bosi wako. Zamani alikuwa anakuelewa sana, mapenzi yalikuwa ni motomoto, anakutanguliza mbele katika kila kazi, kakupandisha cheo, lakini ghafla mambo yamebadilika. Minal hubbi ilal bughdhi, kutoka kwenye mapenzi sasa mambo yamebadilika, imekuwa ni chuki, hakupendi tena. Kilichobakia ni kukuachisha kazi tu. Aljumaa kama ya leo ni siku ya kukaa kitako na kuhudhurisha moyo wako na kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nia ya ukweli, kumuomba dua ya taaliful qulub, kuunganisha nyoyo, apitishe islah baina yako wewe na bosi wako. Na hivyo hivyo mfanya biashara kwa wateja wake, hivyo hivyo ambaye haelewani na majirani, wanamchukia, Huenda wamemsingizia baadhi ya mambo kadhaa wa kadhaa. Manake wengine hufikia hadi mpaka ya kuitwa kuwa ni wachawi. Lakini kuna mwingine ana wanawe haelewani na watoto wake, wanamchukia, hawamsaidii. Siku ya leo ni siku ya kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumuomba aunganishe nyoyo na apitishe islah. Sasa huwa kuna dua ambayo inatangulia ya taalifu alqulub, kisha baada ya hapo tunasoma khutba yake inayosema ajaban lilmuhibbi kaifa yanamu qum qum ya habibi kam tanam. Ni ajabu kwa mwenye kupenda vipi analala, simama simama ewe kipenzi, mara ngapi unalala? Yani unauamsha moyo wa yule unayemkusudia, uamke kwa mahaba, uamke kwa mawada, ipatikane islahi baina yako wewe na yeye. Sasa kwa kawaida siku ya Ijumaa huwa tunakuja na sukari, lakini tukazidisha yai. Lakini mwisho wa kuja na yai ni leo. Ijumaa inayofuata utakuja na sukari peke yake mpaka utakapotangaziwa tena, kwa sababu mmekuja na mayai mpaka mayai yameisha, hayapatikani tena. Sasa tuache kwanza kuku atage, yafike mengi, tutaagizana tena. Kuna mama mmoja asema, Sheikh, ilikuwa inatusaidia sana. Ndiyo inasaidia, lakini si kila siku. Na jana nilitangaza kwamba siku ya Alhamisi tulikuwa tunafanya dua kwa ajili ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala riziki, lakini Alhamisi tumeiondoa. Dua zitakuwa zinafanyika Ijumaa kama ya leo na Jumamosi na Jumapili. Itakuwa ni siku tatu tu, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Lakini kama kawaida, kesho kutwa tunayo dua kubwa hapa, dua ya zinguo la mchele. Zinguo la mchele linaloambatana na vipimo vya dhiraa 12. Mwezi mzima watu walikuwa wanapimwa, mwezi mzima. Unakuja na nusu kilo ya mchele, unakuja na kitambaa chako cheupe, unapimwa dhiraa 12. Ni kwa nini tunaileta dua ya zinguo? Kuna matatizo mengine unaweza ukatibiwa sana na usipate mafanikio mpaka ufanyiwe zinguo. Yapo matatizo kama hayo, na hasa yale matatizo yanayosababishwa na nguvu za giza, yanayosababishwa na uchawi, yanayosababishwa na miguso ya kishaitani, yanayosababishwa na hasadi pamoja na vijicho. Inawezekana wewe umerogwa uchawi unaoitwa sihirul maradhi. Sihirul maradhi ni ule uchawi unaozalisha maradhi kwenye mwili wako. Unakwenda hospitali, unafanyiwa check up ya vipimo vyote, vipimo vya damu, vipimo vya haja kubwa, vipimo vya mkojo, unapigwa x-ray zote. Majibu yanapokuja kwa daktari anakwambia hatuoni kitu. Sasa ukishaambiwa na daktari kwamba haoni kitu, jua wewe umerogwa. Huna sababu hata ya kwenda kupiga ramli, wewe umerogwa. Kama daktari haoni kitu, wewe umerogwa. Na si kingine isipokuwa itakuwa ni sihirul maradh, ni uchawi unaozalisha maradhi katika mwili wako. Lakini unaweza ukaenda hospitali ukafanyiwa vipimo, majibu yanakuja, wewe unaumwa 1 2 3. Daktari anakuambia kile unachoumwa, lakini unapewa dawa mpaka unamaliza dozi, tatizo liko pale pale. Unabadilishiwa dozi nyingine, unapewa, unatumia, tatizo liko pale pale. Unapewa dozi nyingine ya tatu, unatumia, tatizo liko pale pale. Jua kwamba unachoumwa ni kingine na kile kilichoonekanwa hospitali ni kingine, kwa sababu kama ingelikuwa kile kilichoonekana hospitali ndicho ambacho daktari amekitolea dawa, ungepona. Kwa sababu tunaambiwa likulli dai dawau, kila ugonjwa una dawa.
Fa idha usiba dawau daa baraa biidhnillah, dawa ikiafikiana na ugonjwa, mgonjwa lazima apone kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa daktari wa hospitali anayeshughulikia matatizo ya kibiolojia amekupima, ameliona tatizo, amekupa dawa inayoafikiana na hilo tatizo. Kwa nini usipone? Kama huponi, ina maana tatizo ni jingine linalokusumbua, na tatizo lenyewe si jingine, itakuwa ni sihirul maradh, ni uchawi unaozalisha maradhi katika mwili wako. Sasa wapo watu wamezunguka kujitibia maradhi, lakini maradhi yako pale pale. Kitaalamu kuna kitu kinachoitwa awaridhu sihiriya au awaridhu shaitania. Kuna vipingamizi vya kichawi au vipingamizi vya kishaitani vinavyozuia tiba. Vipingamizi hivi huwa vinaondolewa kwa zinguo. Ni wewe mwili wako kufanyiwa zinguo. Ndio maana tumeliandaa hili zinguo la mchele linaloambatana na vipimo vya dhiraa 12, ambapo kutakuwa kuna dawa yake maalumu kwa ajili ya kukogea hizo dhiraa 12. Na dawa hii inaitwa zinguo la nyota bahari. Yaani ni miti 40 ya baharini inatengeneza dawa inayoitwa zinguo la nyota bahari. Hii dawa inaendana na zinguo la mchele linaloambatana na dhiraa 12. Ndio unakwenda kuogea zile dhiraa 12. Lakini pia wapo watu wamebanwa na uchumi, wanayo jitihada ya uhakika, wanazo jitihada za kweli, jitihada za makusudi kurekebisha uchumi. Na hapa tunaukusudia mlango wa mali. Lakini kumekuwa na ugumu wa kupatikanwa pesa. Lakini pia Allah anaweza akawajaalia wakapata pesa. Pale wanapozitia mkononi zile pesa, ndiyo kwanza matatizo huanza kupanga foleni. Likitoka tatizo hili linakuja jengine, limetoka lile linakuja hili, aina tofauti tofauti za matatizo, kana kwamba yale matatizo yaliona kwamba huyu bwana akishashika pesa huyu sasa tukomoe. Yaani pale anapotia pesa mkononi ndio matatizo huanza kupanga foleni. Kinachofanyika sasa ni nini? Ile nguvu ulioitumia wewe kutafuta pesa na ukaipata inaishia kwenye kutatua zile changamoto zinazokukabili. Kinachostaajabisha zaidi na kushangaza, pesa ikiisha na yale matatizo yanayeyuka. Kwa nini yasiendelee kama ni matatizo ya kawaida? Yaani panapokuwa ndani hakuna kitu, mfukoni kumekauka, matatizo huyaoni pia. Jua kwamba wewe umefanyiwa sihiri, uchawi katika mlango wa mali. Hizi ni dalili kubwa kwamba wewe umerogwa. Pale matatizo yanapokuwepo, yani pale pesa inapokuwepo ndio matatizo yanakuja. Pesa ikimalizika matatizo hayapo. Asihru tusabibu alfashla fil amwal, ni uchawi unaomfanya mtu afeli katika utafutaji. Huenda umezunguka mashariki mwa ardhi na magharibi yake, kaskazini na kusini, umemaliza waganga na waganguzi, watumiao vitabu na mitishamba, lakini tatizo liko vile vile. Imefikia wakati unahitaji kufanyiwa zinguo sasa. Zinguo ni kitu muhimu sana, lazima uhudhurie katika zinguo la mchele linaloambatana na dhiraa 12, upate na dawa yake inayoitwa zinguo la nyota bahari, miti 40 ya baharini. Zinguo la mchele ni muhimu sana, huwa tunaelezana tena sisi, linafanyika kitaalamu, sio kienyeji. Kuna mazinguo ya mchele yanafanyika kienyeji. Kwani nyie hamjawahi kwenda harusini? Wakati maharusi wanatolewa nje, wale kina mama huwa wana wimbo wao, wale wanaimba kimasomaso, mwanangu msimuone, jicho la hasidi mwanangu lisimuone. Wale maharusi wanarushiwa ule mchele ule, Ule mchele unazingua, unaondoa hasadi, unaondoa vijicho, asiende akakaa miezi miwili mitatu ndoa ikavunjika. Ni zinguo la kienyeji hilo. Lakini leo zinguo linalofanyika ni zile sura 7 ambazo wanawazuoni wameita kuwa ni munjiatu. Sura 7 zile: Suratul Mulki, Suratul Dahri, Suratul Dukhan, Suratul Hashri, Suratul Waqi'a, Suratu Yasin, Suratul Fatiha, Suratul Hashri. Sura 7 ambazo ni munjiati. Ukizinguliwa kwa sura hizi hakuna tatizo litakalobakia. Lakini pia kuna ayatu as-sab'ati munjiati, ayatu kashfu dhurri, ayatu tawakkul, ayatu as-sabri wal faraj. Ziko aya 7. Zinguo linafanyika kitaalamu na kwa maarifa ya hali ya juu. Sasa wewe ambaye unakwama kiuchumi na umezunguka, tatizo liko pale pale, hebu jitahidi kesho kutwa Jumapili uje ushiriki katika dua hii ya zinguo. Yawezekana wewe ni mfanya biashara na ukijikagua unajikuta kuwa unayo maarifa ya kufanya biashara na una experience, ni mzoefu wa kufanya biashara, na huenda umelenga shabaha yako ukafungua biashara ambapo we mwenyewe unaamini kuna mzunguko, na umekushatazama kuna wafanya biashara wengine wanaofanya maeneo hayo yenye mzunguko wanafanikiwa, na huenda biashara yako wewe umeiboresha kuliko biashara zao wale, lakini wale wanafanikiwa, wewe hufanikiwi. Biashara yako ina ubora, wale hawakufikii kwa ubora, lakini wao wanafanikiwa, wewe hufanikiwi. Jua kwamba pana awaridhu sihiria, pana vipingamizi vya kichawi, au awaridhu shaitania, au vipingamizi vya kishaitani vimekaa katikati yako wewe na hayo mafanikio ambayo ungeyapata katika biashara. Na huenda umejishughulikia sana ili biashara yako kuifungua, lakini bado matatizo yako pale pale. Sasa ni wakati wa kuja katika dua ya zinguo, zinguo la mchele linaloambatana na dhiraa 12, na ujipatie dawa inayoitwa zinguo la nyota bahari, kwa sababu ndio unayokwenda kukogea zile dhiraa 12 zitakazopungua baada ya kuwa umefanyiwa dua ya zinguo, ndio unakwenda kukogea. Kwa hiyo ni muhimu sana. Wakati mwingine ubakhili hausaidii, na mali ya bakhili huliwa na wadudu. Mdudu sio mchwa. Mdudu anayekula mali yako wewe ni mchawi. Mdudu anayekula mali yako wewe ni shetani wa kijini. Sasa ukifanya ubakhili katika kujitibia, kile unachokifanyia ubakhili kitaliwa na wadudu. Unafanyiwa dua bure, umepimwa dhiraa 12 bure, kisomo cha awali umefanyiwa bure. Ikushinde 10,000 ya kupata zinguo la nyota bahari, utakuwa ni mtu ambaye unastaghrabisha, unashangaza. Matibabu kama haya ukienda private, kakuonea huruma sana tabibu, atakwambia lete 200,000, lete 300,000, lakini leo wewe unashiriki bure, mchango wako wewe, manake hata sio malipo haya tena, unajichangia mwenyewe, ni kupata dawa ya zinguo la nyota bahari utakayokogea hizo dhiraa 12. Hivyo hivyo wanaosumbuliwa na kazi, unaomba kazi, unafanya application ya kuomba kazi, kila unapoomba kazi unagonga ukuta. Wewe umesomea hiyo kazi, una vyeti vizuri, una experience na hiyo kazi, lakini anapata asiyekuwa na vyeti, anapata ambaye hajasomea, anapata asiyekuwa na uzoefu. Wewe mwenye cheti, mwenye uzoefu uliosomea hupati. Na huenda umejishughulikia sana, lakini matatizo yako pale pale. Wallahi wewe unatakiwa ufanyiwe zinguo, na zinguo la maana ni zinguo hili la dua, zinguo la mchele linaloambatana na vipimo vya dhiraa 12, upate na zinguo la nyota bahari. Hii dawa zinguo la nyota bahari ni muhimu sana. Na nyinyi mnadhani kutumia dawa kuna makosa? Kutumia dawa hakuna makosa.
Fikra kama hizi waliwahi kuwa nazo maswahaba ambao ni viumbe bora katika kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waliwahi kumfuata Mtume wakamuuliza, ya Rasulallah, ana tadawa? Ewe Mtume wa Allah, je, tunayo ruhusa ya kutumia dawa? Na hapa mimi nataka wasikie mawahabi, manake mawahabi kila kitu ni shirki, kila kitu ni haram. Hii ni hadithi sahihi hii. Maswahaba wanamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, anatadawa? Ewe Mtume wa Allah, je, tunayo ruhusa ya kupeana dawa? Majibu ya Mtume yalikuwaje? Alisema, tadawau ibadallah, peaneni dawa enyi waja wa Allah. Fa inna Allaha lam yadha daa illa wadaa lahu shifau, Mwenyezi Mungu hakuweka ugonjwa isipokuwa ameuwekea dawa. Na dawa sio ya kunywa tu peke yake. Mtu anaweza kukwambia mwarobaini tu. Ziko za kuoga, ziko za kuchua, ziko za kujifukiza, ziko za kupaka, si kunywa tu. Mtume akajibu, tadawau ibadallah, peaneni dawa enyi waja wa Allah. Fa inna Allaha lam yadha daa illa wadaa lahu dawau, Mungu hakuweka ugonjwa isipokuwa ameuwekea dawa. Kwani hakuna dawa alizozielekeza Mtume watu waoge? Fuatilia mkunazi, asidru, mkunazi, Mtume alielekeza yachukuliwe majani yake yapondepondwe, yatiwe kwenye maji, maji yale yasomewe, wale wenye sihiri na wenye hasadi na wenye aini wakoge. Mtume swalla sallam ametuwekea msingi kwamba ziko dawa ambazo ni zinaogwa, zinakogwa, kuondosha hasadi, kuondosha vijicho, kubatilisha uchawi, zipo dawa kwa msingi huu alioonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa leo unaambiwa ni miti 40 hii imetoka baharini na imefanyiwa utafiti na uchunguzi, ikaonekana inabatilisha uchawi, inaondosha hasadi, inaondosha vijicho, inazingua. Na watu hawajui maana ya kuzingua. Kuzinguliwa ndio kufanyiwa ruqya. Maana mtu mwingine hawezi kujua ile lugha ya zinguo. Zinguo ndio ruqya. Na kuna ruqyatul fi'liya wa ruqyatu alqawliya. Kuna ruqya ya kivitendo na kuna ruqya ya kimaneno. Ruqya ya kimaneno ni unakuja pale unashikwa mkono kisha unasomewa wa awhaina ila Musa an alqi asaka fa idha hiya talqafu ma yafikun fawaqa'a alhaqqu wa batala ma kanu ya'malun faghulibu hunalika wanqalabu saghirin wa ulqiya as-saharatu sajidin qalu amanna birabbil alamin rabbi Musa wa Harun wa qala fir'auna atuni bikulli sahirin alim falamma jaa as-saharatu qala lahum Musa alqu ma antum mulqun falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sihru inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala al-mufsidin. Hii inaitwa ruqyatun qawliya, ni ruqya ya kimaneno, unamsomea mtu Qur'an. Lakini ruqyatu fi'liya, ruqya ya kivitendo, ruqya ya kivitendo ni kutumia dawa kunywa, ni kutumia dawa kuoga, ni kutumia dawa kujifukiza, ni kutumia dawa kupaka. Mtu anachukua mchele, anasoma maneno ya Allah, fasayakfikahumullahu wa samiul alim, anakupiga na ule mchele. Ruqyatun fi'liya ni ruqya ya kivitendo, unapigwa na ule mchele. Kusomea kitu alafu mtu akapigwa, huu msingi hakuanzisha Sheikh Abu Jadawi, kauanzisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwani Mtume wakati anahama Maka anaenda Madina, nyumba yake silizungukwa na Makuraishi, wameshika silaha wataka wamuue Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alifanya nini? Alisomea mchanga. Alisoma aya ya 9 katika surati Yasin, waja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Kawamwagia, wamelala wale. Kaenda mpaka kwa Sayyidina Abi Bakar Siddiq, wameanza safari ya kwenda Madina. Haya, ukiachilia mbali tukio hilo la Mtume kuhama Maka kwenda Madina, kwenye vita vya Badri, kila siku tunaelezana, Mtume anaingia uwanjani akiwa juu ya mnyama, anasema sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubura, anadikira chini, kisha anachukua mchanga, anasema shahatil wujuhu, anausomea, anawarushia. Sasa utasikia mtu shirki, wanarushiwa mchele. Yaani kurusha ndio shirki, kurusha, kumrushia mtu kwa ajili ya kuangamiza uadui. Mtume kafanya hivyo, na haikuwa hasu kwa mtume eti kwamba tukio hilo liishie kwa mtume tu. Alkhitabu alkhasu bin nabii sallallahu alayhi wasallam yatanawalu hukmuhu al-umma illa idha dalla dalilu ala ikhtisasihi bihi. Yani yale maelekezo yanayomhusu mtume, maelekezo ya aina yoyote yale yaliyomo ndani ya Qur'ani au katika Sunna yanayomhusu mtume, hukumu yake pia umma mzima unahusika nayo. Yaani ukiona mtume kaelekezwa jambo fulani, pia jambo hilo hata sisi linatuhusu, isipokuwa itakapokuja dalili maalumu inayoonyesha kwamba jambo hili linamuhusu mtume peke yake. Ikija dalili kama hiyo sawa. Sasa sisi hatujakatazwa kutumia mchanga kushambulia uadui kama alivyofanya mtume, hatujazuiliwa. Na hukumu hii ilikuwa haifupiziki kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata leo hii unaweza ukachukua mchanga na ukashambulia uadui kupitia mchanga, ukawarushia. Sasa sio mchanga peke yake tu, hata mchele unasoma unamrushia mtu, inakuwa ni sababu ya kwenda kushambulia uadui alionao. Tukio hili la mchanga Mtume swalla sallam kafanya takriban mara ngapi katika uhai wake? Mara nne au zaidi ya mara nne. Wakati anahama Maka kwenda Madina, vita vya Badri, vita vya Hunaini, katumia mchanga. Hata wanapokwenda kushtakia maswahaba wameng'atwa, Mtume anatemea mate kidole, akishakitemea mate anagandamiza kwenye mchanga, anampaka yule mwenye tatizo, huku anasema bismillahi turbatu ardina biriqat ba'dina yushfa saqimuna biidhni rabbina. Mchanga, kukisomea kitu maneno ya Allah huku unamtegemea Allah, sio ushirikina huo, wala hakuna uharamu. Kweli zipo tiba za kishirikina, zipo kweli hakika, na zipo tiba ambazo ni haramu kufanya hakika, wala hatupingi, lakini sio kila kitu. Sisi tunaendesha tiba tukiwa na ilmu, tukiwa na maarifa, tumesoma elimu ya sheria. Kwa hiyo tunajua hapa ni haramu, hapa ni shirki, hii haifai, tunajua. Sio kila kitu. Kwa hiyo ni muhimu sana kushiriki katika zinguo hili. Umeharibikiwa mahusiano, rekebisha mahusiano kupitia dua ya zinguo la mchele linaloambatana na dhiraa 12. Sasa maandalizi ni mwezi mzima. Kuja na nusu kilo ya mchele hapa na kitambaa cheupe, unapimwa dhiraa 12 hapa. Ukishapimwa dhiraa 12, mimi nazifanyia kisomo cha awali. Unakwenda unalalia. Na suala la kulalia sio haramu. Kulalia kitu kilichofanyiwa kisomo sio haramu, kwa sababu kuna kisa cha Abi Dujana, sahaba wa Mtume, baada ya kugundua nyumbani kwake kuna shetani wa kijini aliyeweka kambi, alipokwenda kumshtakia Mtume, Mtume alimwandikia barua, ndani yake kuna maneno ya Allah, akamwambia nenda kalalie kwenye mto. Ikawa ni sababu ya kumwangamiza shetani. Kwa kitu ambacho kimefanyiwa Qur'ani kulalia, hakuna uharamu wala sio shirki, na inasaidia. Kwa nitakapofanya kisomo kwenye dhiraa 12 unalalia, lakini tarehe 12 unakuja hapa na hizo dhiraa 12 unakuja nazo hapa. Ukishakuja nazo hapa, wakati dua inataka kuanza, unazikalia zile. Ukishazikalia zile, unanuia, unasema: E Mwenyezi Mungu, ewe muumba wa mbingu na ardhi na vyote vilivyomo, wewe ni muweza na uweza wako, uwezo wako hauwezwi na chochote. Naelekea kwako katika hii siku njema na katika saa hii yenye baraka, Na huenda ikawa ndiyo saa ya majibu ya dua yangu. E Mwenyezi Mungu, nimekuja hapa kufanyiwa dua ya zinguo la mchele linaloambatana na hizi dhiraa 12 nilizozikalia. E Mwenyezi Mungu, ninauzingua mwili wangu kutokana na uchawi, mashaitani, hasadi, vijicho, vifungo, nuksi, vyote hivyo vibatilike. Nazingua milango yangu ya mali, biashara zangu, ndoa yangu, mahusiano yangu, kazi zangu, unanuia. Kisha baada ya hapo dua inaanza kusomwa, na dua ina milango 7. Kila utakapomalizika mlango mmoja, wewe utapata fursa ya kujadidi nia, kuweka nia upya. Pale utakapokuwa unaweka nia upya, ndipo utakuwa unachukuliwa ule mchele sasa. Ndio maana inaitwa dua ya zinguo la mchele, linaloambatana na dhiraa 12 ulizopimwa na kuzikalia. Wanakumwagieni huku wanasema fasayakfikahumullahu wa huwa samiul alim. Unamwagiwa ule mchele, ni silaha, ni risasi inayokwenda kushambulia matatizo yanayotokana na ushirikina, matatizo yanayotokana na nguvu za giza. Tutasoma milango 7, kila mlango ukimalizika unapigwa na ule mchele mpaka tumalize milango yote 7. Tukishamaliza ndio unapima sasa zile dhiraa 12, na Mwenyezi Mungu atakuonyesha ishara kwenye vipimo hivyo kupungua kwake, kwa namna ya ushiriki wako ulivyokuwa mzuri ndivyo itakavyopungua. Sasa hiyo kamba ndio unakwenda nyumbani, unaandaa maji yanayotosha kuoga mwili mzima ya vuguvugu, hiyo kamba unaitia humo, kisha unachukua na hii dawa inayoitwa zinguo la nyota bahari, unatia humo, kisha unakoga. Ukimaliza kuoga unakwenda kulala. Asubuhi tena ukishaoga na sabuni, kinachofuatia unaweka maji ya vuguvugu kwenye kile chombo chenye ile kamba ile. Maana ukishamaliza kuoga ile kamba iache humo. Asubuhi unaoga na sabuni, kisha baadaye unatia maji kwenye kile chombo chenye kamba, unaweka na dawa, unakoga. Ukishamaliza kukoga, unaweza kujipaka mafuta yako, unakwenda kwenye shughuli zako. Unafanya hivyo kwa muda wa wiki 2. Unaoga zinguo la nyota bahari, miti 40 iliyokusanywa kutoka baharini, iliyofanyiwa utafiti na uchunguzi kwamba ni miti inayoondoa hasadi, inayoondoa vijicho, inafungua mafundo ya kichawi, inabatilisha uchawi, inafukuza mashetani, inatia nuru mwili, inarejesha mvuto, inafanya mambo chungu mzima. Tumeanza kuizindua jana hii dawa kwa sadaka ya shilingi 10,000 na pesa ziko chache. Jumapili iliyopita watu walitanguliza pesa zao, ambao hawajachukua waje wachukue, zisije zikaisha halafu wanakuja kunilaumu, shehe, ziliisha, sisi tulitanguliza mapema. Kwa hiyo Jumapili kuna watu walitanguliza pesa zao, jana watu walinunua. Kwa hiyo na leo pia tutaendelea kuzitoa hizi dawa hapa, ziko chache, usije kuniambia nimehangaika, nimepima dhiraa 12 lakini sijapata dawa. Lakini dua hii inaambatana na kombe ambalo linaitwa ni kombe la dhahabu, hili dhahabu na fedha. Kila tunachokisema sisi tunasema ni kwa nini, tunatoa ushahidi ni kwa nini kombe limeitwa dhahabu na fedha. Ndani ya Qur'ani kuna aya ambazo Mwenyezi Mungu anazungumzia dhahabu, anazungumzia fedha. Aya hizo bwana ni khawasi. Ukitaka kupandisha hadhi yako, ukataka kupandisha thamani yako, uonekane ni mtu mkubwa, ukubalike inda arbabil aqalimi, mbele za watu, tumia kombe hilo. Pia linabatilisha uchawi, linaondosha mashetani, hasadi pamoja na vijicho. Linatokana na aya ambazo Mwenyezi Mungu anazungumzia dhahabu na fedha. Mfano wa aya, walladhina yaknizuna adh-dhahaba walfidda wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashiruhum bi'adhabin alim. Mfano wa aya. Sasa kombe hili kila siku unakuja hapa unanuiza. Ukishamaliza kunuiza unasema, Mwenyezi Mungu, umetuelekeza tuombe kutatuliwa shida zetu kwa kutoa sadaka. Baada ya kulinuizia kombe hili, mimi ninafanya sadaka yangu hapa ili unikidhie haja zangu. Kwa sababu silver zile zinakwenda kulisha mayatima, Kuwasaidia wajane, mafukara na maskini, pamoja na mchele utakaobakia. Kwa hiyo hiyo ni kafara ya wewe kujibiwa dua yako. Na tunaposema kafara sio ushirikina. Kafara ndio sadaka, kafara ndio fidia. Ukisema kafara ni fidia. Na ndivyo walivyokuwa wakifanya mitume, wanafanya kafara ya sadaka, kafara za kuchinja, kisha nyama zile wanagawa kwa maskini na mafakiri na mayatima. Hakuna ushirikina wala uharamu. Jamani, tusikariri kwamba kila kitu haramu, kila kitu ushirikina. Sio hivyo. Ndio maana utakuta hata katika baadhi ya sheria za dini mambo ya kuchinja yamekuja. Mtu anazaa mtoto anamfanyia hakika. Mambo ya kuchinja yapo. Tena akimnyoa zile nywele zinapimwa, anaenda kutoa sadaka, uzani wa zile nywele anatoa sadaka. Mambo haya yapo. Sio kila kitu ushirikina bwana. Ushirikina upo kweli. Ushirikina ni nini? Ushirikina ni kumwabudu asiyekuwa Allah. Ushirikina ni kumuomba asiyekuwa Allah. Au ukamchukua kiumbe ukasema na yeye ana mamlaka ya kunifanyia mimi kama anavyoweza kufanya Allah. Huo ushirikina. Lakini kama jambo lako unalolifanya wewe wamuelekea Allah moja kwa moja, hamna ushirikina hapo. Na kama kuna kitu utatumia ni sababu minal asbabi, kama alivyofanya Mtume kurusha mchanga, lakini umesoma kwa kutawakali kwa Allah na imani yako wewe ni kumwelekea Allah, hakuna ushirikina. Na ndio maana vikawepo vituo kama hivi. Kuna watu wengine wanavipiga vita vituo kama hivi, lakini anapokuja hapo Mwamposa sawa sawa, watu wanaenda na wakina mama wetu wa Kiislamu wanakwenda, kwa sababu matatizo ni mshenzi. Tatizo likikubana, kama hauna imani ya sawa sawa, unaambiwa amekuja Mwamposa, unaenda kukanyaga mafuta, unaenda. Si una imani ya sawa sawa. Yule Mwamposa anasombesha mchanga, matipa yanamwagwa pale, furahisha. Kijiko kimoja wewe unaenda kulipia 1000 mchanga ule. Kijiko kimoja unakwenda kulipia 1000. Na wakati huo huo mchanga unaweza ukaja hapa ukautumia kwa misingi ile ambayo Mwenyezi Mungu kafundisha. Waja'alna min bayni aydihim sadda wa min khalfihim saddan faghshaynahum fahum la yubsirun. Au bismillahi turbatu ardhina biriqati ba'dina yushfa saqimuna biidhni rabbina. Ni maneno ya kutumia mchanga haya, shahatil wujuh, ni maneno ya kutumia mchanga. Mambo haya katika dini yetu yapo, lakini leo wamama wa Kiislamu wanaenda kuyakuta kule kwa Mwamposa kule. Lakini wewe umekazana tu, shirki kwa Abu Jadawi, shirki kwa Abu Jadawi, ambaye anatumia maneno ya Allah, misingi ya dini, anajiepusha na ushirikina kwamba hili hatufanyi kwa sababu ndani yake kuna ushirikina, hili hatufanyi ndani yake kuna uharamu. Sasa wanakwenda kule wanaritadishwa bila wao wenyewe kujua kwamba tunaritadi. Huyo huyo anayepinga wanawake kuja hapa wakaitikia ya Allah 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 irhamna ya Allah undhurna. Maana yake Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu tuhurumie, Mwenyezi Mungu tutazame. Ni maneno mabaya. Mtu anapinga mwanamke kuja kuzungumza maneno haya, lakini anaruhusu mwanamke kwenda kwenye rusha roho, anaruhusu vikao vya hovyo hovyo anaruhusu. Na sisi mara nyingi huwa tunasema ukikatazwa na mumeo usije, kwa sababu hatuko kutenganisha ndoa za watu hapa. Njoo ikiwa mumeo yuwakuridhia. Lakini ni ajabu huyo mwanamume anayemkataza mkewe kuja hapa, lakini anamruhusu mke wake kwenda kwenye rusha roho. Wakati mwingine anaweza kumpeleka hata kwenye tiba za kishirikina. Lakini hapa kuna nasaha zinatangulia, mawaidha, dua, dhikri mbalimbali. Na hatujakaa kwenye uficho kusema kwamba umekaa faragha na mke wa mtu. Tuko hadharani hapa, kila kitu kinafahamika. Maana sisi tunaambiwa hivi, ad-dinu mabniyu ala al-masalihi fi jalbiha wa dar'i lilqabaihi. Dini imejengwa kwenye mambo yanayofaa. Hii dini ya Kiislamu imejengwa kwenye mambo yanayofaa, katika kuyavuta hayo mambo na kuondosha yaliyo mabaya.
Fa intazahama adadul masalihi, ikiwa mambo mazuri yatasongamana yakawa mengi, hili ni zuri na hili ni zuri na hili ni zuri, lakini wewe watakiwa ufanye mojawapo katika hayo mengi mazuri. Tunaambiwa yuqaddamu al-a'la min al-masalih, huwa linatangulizwa lile lenye maslahi ya juu. Lakini akasema wadhidduha, na kinyume chake atazahumu adadul mafasidi, mambo mabaya yamesongamana, hili ni baya na hili ni baya na hili ni baya na hili ni baya, mabaya mengi, lakini wewe umesongeka, unatakiwa ufanye mojawapo katika hayo mabaya mengi, ufanye mojawapo, maana huna njia, yote ni mabaya, lakini unatakiwa uchague mojawapo ufanye. Tunaambiwa yurtakabul adna minal mafasid, huwa linafanywa lile lenye uharibifu mdogo. Ni kama vile mtu ana njaa inataka kumuua, ni jambo baya, kufa kwa njaa ni jambo baya, lakini pembeni kuna nyamafu, kuna nyama ya mnyama aliyekufa kibudu, pia nyamafu ni jambo baya. Hili la kukubali we ufe kwa njaa ni jambo baya, na hili hapa la kula nyamafu ni jambo baya. Huna njia, unatakiwa uchague mojawapo, utachagua kufa. Hilo la kufa ubaya wake ni mkubwa zaidi, hili la kula nyamafu ubaya wake ni mdogo. Ndio tunaambiwa yurtakabul adna minal mafasid, linafanywa lile lenye uharibifu mdogo. Sasa wewe ni mgonjwa na kwa bahati mbaya umeenda kwa wale wanaosoma rukia, umesomewa rukia za bila dawa, lakini tatizo liko vile vile. Na kuna sehemu unaambiwa hapa kuna muarobaini, hapa kuna mjafari, hapa kuna mwihunge, hapa kuna msalaji, hapa kuna msalasi, hapa kuna muochangoko, hapa kuna msanzambeke, hapa kuna mshenene. Hizi ukizichanganya bana zinaponyesha. Hata fulani alitumia hizi akapona. Wewe unang'ang'ania tu kwenye rukia na ushasomewa miaka 10. Kunywa dawa, likulli dai dawau, kila ugonjwa una dawa. Fa idha usiba dawau daa baraa biidhnillah, hakuna kosa. Hata kama unaona mimi kunywa dawa imani yangu hainipi, lakini uharibifu wake ni mdogo kuliko kumwacha mtu akakaa mpaka akafa na maradhi, kama utachukulia hivyo. Sasa si tunapofanya hii kazi ya dini tumesoma tena sheria. Watu waliosoma Saudia kwangu mimi wakija wanapiga magoti. Mtu ambaye amesoma Saudia miaka 4 ametakharaji, pengine ni ametakharaji kuliati sharia, anakuja kwangu anapiga magoti kwenye sheria. Mi sio mbugira mbugira, msinione hivi. Mtu kasoma Saudia miaka 4, ana shahada ya jamia, ametakharaji kuliati sharia, akija kwangu anapiga magoti. Mimi sio mbumbumbu, na ndio maana hawezi kukubali mtu kuja kufanya munakasha na mimi, akae na mimi eti tukajadiliana, aniambie eti kuandika kombe haifai. Nani anaweza kuja kukaa na mimi eti kuandika Qur'ani kisha ukatia maji mtu akanywa haifai? Nani anaweza kuja kukaa na mimi akajadiliana? Kwanza nitamwambia we mtazame Ibnul Qayyim al-Jawziyya, na huyu ni alimu min ulamai ahli sunnati wal jamaa. Mtazame Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wanasema la ba'sa an tuktaba ayatu min alqur'ani thumma yashrabuha almaridh, au kama qala, hakuna ubaya kuandikwa aya za Qur'ani kisha mgonjwa akanywa, hakuna ubaya. Na hata ukija katika masala ya kiasi, ukija ukagundua kwamba Mtume alisomea maji, yale maji yaliposomewa na Mtume yalikuwa yana nini? Yana baraka ya Qur'ani. Maana ukishayasomea maji, yale maji yana baraka ya Qur'ani. Sasa ni ajabu eti ukiandika Qur'ani alafu katia maji eti yale maji yasiwe na baraka ya Qur'ani. Ni ajabu. Kwa hiyo hata kwa upande wa kiasi, ukitazama nguzo za kiasi zimekamilika. Aslu maqisu alaihi, msingi unaotupelekea sisi tufanye kiasi ni Mtume kusomea maji. Lakini faru, tawi, ni sisi kuiandika Qur'an. Alhukmu thabitu ni uhalali wa kusomea maji.
Al-illatul jamia, kama ambavyo ukiyasomea maji yana baraka, na hivyo hivyo ukiandika Qur'ani ukatia maji, yale maji yana baraka. Ndio maana unaona tunafanya na tunatangaza dhahiri, mitandao ya kijamii inarusha, kwa sababu tunajiamini na ilmu tulionayo. Sisi tumefundishwa na wazee bana. Unakaa kwenye mkeka unakunja miguu, wale wazee harfia. Kitabu unafundishwa herufi moja moja mpaka unakimaliza. Sio ile mikarari ile syllabus maalum tu unaandikiwa kidogo, we mwenyewe utakwenda kufanya murajaa huko, utafanya reference huko. Si unafundishwa kitabu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ndio maana tumekuwa hivyo. Sasa ni tiba, wala hazina shaka wala hazina wasiwasi hizi. Na ndio maana sisi hatumpigii ramli mtu. Mtu akija hapa unaumwa nini, hebu jieleze. Kuna maswali tutakayomuuliza, majibu atakayoyatoa ndio tunajua huyu atakuwa na sihiri, huyu atakuwa na shaitani, huyu atakuwa amehusudika, huyu atakuwa amedhuriwa na macho, huyu itakuwa ni kadha kadha, tatizo lake ni la kibiolojia, umekwenda hospitali umeambiwaje? Maswali kama hayo tunajua tatizo la mtu. Sasa hizi dawa ziko chache sana. Ukija kukosa usije kunilaumu mimi. Wakati tunakuja kunuia hapa kwa ajili ya kuweka sadaka zetu hapo, na wakati mnaleta vitambaa ili nivifanyie visomo, wanaohitaji kununua dawa waje wachukue. Tumuombe Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu na atujalie tawfiki, innahu waliyu tawfiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. E Mwenyezi Mungu, tunaelekea kwako katika siku njema hii na katika saa hii yenye baraka, na huenda ikawa ndiyo saa ya majibu ya dua yetu. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba unganisha baina yetu sisi na waume zetu na wake zetu na mabosi wetu na wateja wetu, kama ulivyounganisha mahaba baina ya Adam na Hawa na baina ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mkewe Khadija, na kama ulivyounganisha baina ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mkewe Aisha, na kama ulivyounganisha baina ya Ausi na Khazraji. E Mwenyezi Mungu, jaalia dua hii iwe baina ya kafu na nuni, kwani unapolitaka jambo Mola wetu huwa unaliambia kuwa, nalo linakuwa mara moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. La ilaha illallah.
Allahu akbar. Akbar walillahil hamdu. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasada. Allahu akbar. Ha illallah, Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Allahu akbar. Ha illallah, wallahu akbar. Akbar walillahil hamdu. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadraka wa wada'na 'anka wizraka alladhi anqadha dhahraka wa rafa'na laka dhikraka. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Allahu akbar. Ha illallah, wallahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Astaghfirullah ya Allah ya Karim. Allah, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfir ya Allah ya Karim. Allah, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum wa atubu ilayh. Astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum wa atubu ilayh. Astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum wa atubu ilayh. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad وسلموا تسليما كثيرا كثيرا إلى يوم الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله La nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alayna isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqawmil kafirin. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Fa'lamu annahu la ilaha illa Allah la ilaha Allah. Itikia dua. Allah la ilaha Allah la ilaha Allah la ilaha ya Allah la ilaha Allah la ilaha illa Allah Allah la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah Allah la ilaha la ilaha illa Allah al-Halim al-Karim la ilaha illa Allah al-Ali al-Azim la ilaha illa Allah ar-Rahman ar-Rahim la ilaha illa Allah rabbus samawati as-sab'i wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim برحمتك يا أرحم الراحمين. الفاتحة. Tiania. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Ligonge kwa kidole shahada. La ilaha illa Allah adada ma masha fawqa al-ardina wa daraji. La ilaha illa Allah alladhi biyadihi mafatihul faraji. Ya farjana idha inqata'at al-asbab wa ya rajana idha ghulqat al-abwab.